الله وبركاته. الحمد لله الذي لا تدركه الأوهام ولا الظنون، ولا تناله الآفات ولا السنون، ولا تحويه الأبصار ولا العيون. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يتقرب إليه المتقربون، جعل الشمس سراجا وأنزل من المعصرات ماء ثجاجا، ولو شاء لجعله أجاجا فلولا تشكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، هو النبي العربي الأمين المأمون، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه، إلى آخر الآية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن دعاء لا يسمع ومن قلب لا يخشع. إخوتي الكرام، kabla ya maudhui yetu ni vyema kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii tuliyoipata Ijumaa ya leo kujumuika tena pamoja kukumbushana yaliyo muhimu katika dini yetu. Leo kulingana na masiku tulionayo, ni lazima na ni muhimu sana tuzungumzie yanayonasibiana nalo. Waarabu wanasema likulli maqamin maqam, kila sehemu ina mazungumzo yake maalum. Tuko na darsa yetu ya tafsiri na tuko na surati Nuh, lakini hii wiki kwetu sisi Waislamu ni muhimu kufunguana macho, tuelezeane ambayo ya muhimu sana katika masiku haya. Ndugu zangu Waislamu, yajtamiu fiha idani kabiran min a'yad an-nasara, katika hizi siku kumekutana idi mbili kubwa, lakini idi za manasara, idi mbili kubwa za wenzetu manasara. Idi ya kwanza Idu Miladi al-Masih alayhi salam, ni idi ya kuzaliwa Isa bin Maryam, ambao wao wanamuita Yesu. Idi ya kwanza imepita. Idi ya pili, Idu Rasi Sanati al-Miladiya, ni idi ya mwaka mpya ambayo huwa ni furaha kubwa, kila unayekutana naye siku hiyo anakuambia Happy New Year. Hizi idi mbili ndugu zangu Waislamu zinaashiria mambo makubwa katika dini ya Manasara. Tusione ni mambo tu yanafanyika hivi bure na wewe unajichekea na kufurahi tu, unaingia ndani, hujui yalivyoanza na hujui nini kinachokusudiwa. Sisi tunapozungumza suala la Idi ni jambo limo ndani ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inaeleza Sayyidina Abubakar aliingia nyumbani kwa binti yake Aisha, kukawa na vijakazi wawili tughaniyan, wanaimba wale vijakazi wawili.
Sayyidina Abu Bakar akashtuka akasema, mizmaru shaitani fi baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inakuwaje zumari za shaitani ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume alisikia maneno ya Abu Bakar kwamba hakufurahi vile inavyofanyika. Faqala alayhi salatu wassalam, inna likulli qaumin 'idan wa hadha 'iduna. Mtume akamwambia Abu Bakar, kila watu wana idi yao, inna likulli qaumin 'idan, kila qaum, yani kila umma, watu wana idi yao, na hii ni idi yetu. Kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia inna likulli qaumin 'idan, kila watu wana idi yao, kumaanisha kwamba wewe hujakosa siku yako ya furaha katika dini ya Uislamu. Sisi tuna idi yetu, na mtu muungwana huthamini kilicho chake na hufurahikia mambo yake. Inna likulli qaumin 'idan, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea idi mbili. Mtume alipokwenda Madina aliwakuta Mayahudi wana siku zao mbili za furaha, akauliza sababu ni nini? Kisha Mtume akasema qad abdalana Allahu khayran minhuma, Mwenyezi Mungu ametubadilishia sisi siku mbili bora kuliko hizo, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Hizi ndio idi zetu na ndio siku zetu za furaha. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka tuzungumze, hukmu tashabbuhi, hukmu musharakatu al-kuffar fi ayadihim. Nini hukumu ya Uislamu? Uislamu unazungumza nini juu ya kushirikiana na makafiri katika idi zao, furaha zao? Uislamu unatoa ruhusa hiyo? Je, anayefanya hivyo anaelekea wapi? Kusawa? Hili ndio swali nataka tulizungumze na mada yetu leo. Tumesema katika hii wiki kuna hizi idi mbili. Idi ya kwanza, mmoja katika wanazuoni Ahmad al-Hajiri asema qad ahdatha an-nasara Eid al-Milad ma'a annahum mukhtalifuna fi sanati mawlidihi wa shahrihi wa yawmihi. Manasara wamezusha madai ya kwamba kuna furaha ya mazazi ya Isa bin Maryam ambayo wanaita Christmas. Wameizua wakaiweka kwamba hii ni siku kuu, siku kubwa ya furaha kwa kuzaliwa nani? Masihi Isa alayhi salam. Ajabu ni kwamba wanakhtalifiana wao wenyewe, bado hamna ukweli. Sanata maulidihi wa shahrihi wa yaumihi, ule mwaka aliozaliwa Masihi Isa, mwezi aliozaliwa, mwezi wake ni mwezi gani na siku gani? Wamekhtalifiana. Yako madhehebu katika Manasara hawakubali kwamba hii ni siku ya mazazi ya Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo wameijua hii wakaiweka, na asili yake imetoka kwa Wagiriki ambao wao walikuwa ni watu wathaniyin, walikuwa ni watu wa kuabudu masanamu na nini. Alafu Eid rasi sanati miladia, pili ni mwaka mpya. Hili pia ni suala ambalo linafungamana na hii. Anasema al-alim al-Hajiri innahu yuwafiqu 'idan wathaniya, hii pia inaafikiana na idi ambayo imetokana na Yunani. Wayunani ni Wagiriki katika itikadi zao na shirki zao. Kanu yuqaddimuna alhadaya lilaliha, siku hii ambayo huwa ndio yani kufurahikia mwaka mwingine mpya, wao walikuwa wakipeleka sadaka zao, yani zawadi kwa miungu yao. Yuqaddimuna alhadaya lilaliha wa Yunan, yani Wagiriki. Warumu walipokuja kuibuka na imani ya unasara, Kuwa wao ni wafuasi halisi wa Injili. Aqarrahu ruhban, ile siku wanazuoni wao wakaikubali kwamba ni siku nzuri. Wa ahdathu laha usulan diniyatan, alafu wakainasibisha na mambo ya msingi na dini. Zaamu anna almasiha alayhi salam khutina fihi. Anazungumza Dr. Ahmad Al-Hajri, wakadai kwamba ile siku ndio siku alipasha tahara Isa ibn Maryam, khutina fihi, kulingana na siku zao ile 25 ikifika tarehe 1 ni siku ya saba. Kwa hiyo kwao samau hadha alyawma Eidul Khitana. Haya ni mazungumzo ya mwanachuoni Ahmad Al-Hajri anavyotueleza asili ya mambo haya. Kwa hivyo yote yamefungamanishwa na dini, si mambo ya kawaida tu yanafanywa. Na hizi idi mbili, ndugu zangu Waislamu, zimekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa Manasara. Ni siku kubwa adhimu kweli kweli kwao wao, imani yao na ndiyo dini ambayo wao, yani masjid ni swala lilimo katika dini kabisa, ni siku kubwa kwa Manasara. Wantakala ila almuslimin wa ghairihim, halikubaki kwao tu, siku hizi imekuja mpaka Waislamu na wasiokuwa Waislamu, bisababi taqlid, sababu ya kuiga. Zamani ilikuwa ni yao wao, zamani ilikuwa ni swala lao, aliye Muislamu hahusiki, lakini leo limekuwa ni swala la watu wote, aliye Muislamu sio Muislamu wanafurahika pamoja. Tunaona namna ilivyo hali, sivyo? Imekuwa ni sherehe ya watu wote siku hizi, na hata Muislamu na yeye anaingia pale katika.